Siku ya jana kimsingi kulikuwa na presi kutoka katika chama cha mawakili wa serikali PBA ambacho kilipinga vikali hatua ya chama cha wanasheria Tanganyika TLS kutoa maelekezo yanayozuia wanasheria kutoa msaada wa kisheria kwa wananchi kufuatia tukio la kushambuliwa kwa wakili Deogratias Mahinyila na askari polisi Septemba 15, 2025 alipokuwa akifuatilia kesi ya mwenyekiti wa Chadema Tundu Antipas Lissu. Alizungumza na waandishi wa habari siku ya jana, mwenyekiti wa PBA Ado Mwasongwe alisema kutokana na matamko na maazimio mbalimbali yaliyotolewa na TLS chini ya Mwabukusi yaliyolenga kuzuia mawakili kutoa msaada wa kisheria kwa wananchi ni kinyume na misingi ya taaluma ya uwakili na pia ni uvunjaji wa haki za kikatiba za wananchi kupata msaada huo. Nitakuwekea sauti yake uweze kuisikiliza hapo mwisho alipokuwa akizungumza. Sasa nilikuwa napita pita katika X, Twitter, naona ndugu Boniface Mwabukusi tayari amekwisha kuwajibu na yeye hao chama cha mawakili wa serikali, ambapo kupitia X Mwabukusi ameandika TLS inapenda kuweka sawa na wazi kwamba anayejiita mwenyekiti wa PBA hana mamlaka ya kuzungumzia majukumu na maamuzi ya mawakili wa kujitegemea, kwani hajui practice na yawezekana anaishi mwezini, kwa hiyo hajaona madhira ya ukola wa jeshi la polisi dhidi ya mawakili wa kujitegemea. Mambo ya kanisani mwachie mchungaji na yale ya msikitini mwachie imamu. Vivyo hivyo majukumu ya TLS na wanachama wake wa kujitegemea yako chini ya TLS na baraza la viongozi na sio huyo mwenyekiti. Mawakili wa kujitegemea wanachopinga si kazi yenyewe ya msaada wa kisheria bali mazingira hatarishi ya kazi, vitisho na manyanyaso ambayo yamekuwa yakifanywa dhidi ya mawakili na wananchi ndani na maeneo ya mahakama na katika utekelezaji wa majukumu yao yanayofanywa na jeshi la polisi. Pia muhusika amekurupuka au amejipotosha kwa makusudi, kwani kwa sasa bado hakuna uamuzi wa mgomo au maandamano uliotolewa na baraza la uongozi, kwani tupo kwenye mazungumzo. Ni upotoshaji kuzungumzia maadili ya uwakili bila kwanza kuhakikisha usalama wa mawakili wa kujitegemea na mazingira bora ya kazi. TLS ndio chombo pekee kinachowakilisha maslahi ya mawakili wa kujitegemea na ina wajibu wa kulinda heshima, hadhi na uhuru wao wa kitaaluma. Kama kuna wakili wa serikali anadhani maamuzi haya si sahihi, basi suluhisho si kutoa kauli za kisiasa bali ni kujiunga na sekta binafsi na kushiriki kwenye maamuzi ya TLS kama wakili wa kujitegemea. Usalama, uhai, hadhi na heshima za mawakili wa kujitegemea ziko juu ya sheria na kanuni zozote. Sisi zozote na sisi jambo hili tunalipa uzito wa kipekee. Ndugu Boniface Mwabukusi, President of TLS, amejibu na kimsingi amemjibu kama nilivyokuambia mwenyekiti wa chama cha mawakili wa serikali PBA. Sasa kimsingi amejibiwa na Mwabukusi, na Mwabukusi amejibu kupitia X, ameandika msimamo wao na anasema kwamba hayo sio majukumu yake. Kimsingi ngoja nipitie baadhi ya comment kupitia ujumbe wake. Moja kati ya wadau ameandika kavimbiwa kande huyo chawa asituchefue tukae humu, ni upotoshaji kuzungumzia maadili ya uwakili. Okay, mtu mwingine ameandika mkuu hujaainisha vizuri, huyo pamoja na kuwa ni mwenyekiti wa PBA lakini pia ni kada mwaminifu wa CCM. Okay, sawa. Mtu mwingine ameandika Mwabukusi yule jamani njaa tu. Mtu mwingine ameandika mbona hakukemea unyanyasaji ule mpaka wasanii wasio wanasiasa wamekemea. Ngoja nikuwekee hapa sauti ya mwenyekiti wa chama cha mawakili wa serikali Ado Mwasongwe akizungumza na akionya vikali TLS kwa matamko ambayo wameyatoa hivi karibuni. Na kimsingi siku zilizopita tuliona tulipata habari kwamba jeshi la polisi walizingira makao makuu jijini Dar es Salaam. Sasa nini maoni yako? Hii ni VOT Media, sisi tumechangamka.
TLS ni chama cha kitaaluma, kwa ni vyema maamuzi yao ambayo TLS wanayafanya kila siku waongozwe na weledi, waongozwe na ubora, lakini vile vile utii wa sheria na sio misukumo ya aina yoyote ya kiwanaharakati. Nasema hivyo kwa sababu nitafafanulia mbele. Kuna professionalism, lakini na mtu kuwa mwanaharakati.
Sasa na sisi tumeona hayo yakiwa yanatokea na tumeona bora tuyaseme. Wajibu wa wakili nimeusema hapo nyuma, ana wajibu wa kulinda heshima ya mahakama na kuhakikisha kwamba shughuli zake zinabaki ndani ya mipaka ya kitaaluma. Huo ni wajibu kulingana na kifungu cha 9 kifungu kidogo cha kwanza cha sheria hiyo ya Advocates Act ambayo nimesema leo nitakupeni nakala. Lakini wakili ana wajibu wa kutoa huduma, yani huduma anao huo wajibu wakili anao kwa mujibu wa sheria na kwa maslahi ya umma. Kutoa kwake huduma wakili sio jambo la msaada, ni jambo la kisheria. Lakini wakili hana mamlaka ya kutumia taaluma yake kama jukwaa la siasa au vitendo visivyoheshimu sheria. Kwa msingi huu sasa, maazimio ambayo TLS wameyatoa yanalenga, pamoja na mambo mengine, na mimi nitazungumzia kwenye upande wa sheria tu, sitagusia vitu vingine, yanalenga kuzuia mawakili wasitoe msaada wa kisheria, kitu ambacho ni kinyume na utaratibu na wajibu wa msingi wa wakili. Unapopewa uwakili, jukumu mojawapo unalopewa ni lazima uwe unatoa msaada wa kisheria. Wote mnafahamu kwamba tunasema haki ni lazima ionekane, sio tu inatendeka, ionekane ikitendeka. Kuna watu wenye uwezo na kuna watu wasio na uwezo. Wasio na uwezo tumelazimishwa na sheria, ni lazima kuwahudumia. Sio swala la maamuzi yetu sisi kwamba sasa kuanzia sasa hatutatoa msaada wa kisheria. Ni takwa la kisheria. Kwa suala la utoaji wa huduma wa kisheria kwa umma, namba 1 limetengenezwa na kifungu cha 4 cha TLS Act. Namba 2 limetengenezwa pia kwenye sheria inaitwa Legal Aid Act. Hii Legal Aid Act ni ya mwaka 2019 Cap 21. Na kwa mujibu wa kifungu cha 5 kifungu kidogo cha kwanza inasema serikali, taasisi zilizosajiliwa zina wajibu wa kuhakikisha upatikanaji wa msaada wa kisheria. Kifungu cha 6 na cha 7 kinasema kwamba sheria hiyo pia imeipa jukumu mahususi TLS kuratibu na kutoa msaada wa kisheria. Kwa leo watu wanakaa kwenye kikao wanazungumza wakati wakijua kabisa kwamba huduma hizi zimekusudiwa kuwawezesha wananchi wa kipato cha chini ambao ndio wengi wapate msaada, wahudumiwe, wasinyanyasike, wasipoteze haki zao. Wao wanakuja kutoa azimio la kwamba wanawataka mawakili wote waache kutoa msaada wa huduma za kisheria wakati ni jambo la kisheria. Sasa kitendo ambacho wenzetu wanakifanya sio tu kinavuruga mfumo wa utoaji haki, lakini pia kinawanyima haki hawa watu ambao wako pembezoni. Tukianza na katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Katiba hii hapa. Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imeweka wazi, katiba imeweka wazi kwenye ibara yake 26, na nitawasomea hapa ibara 26 ya katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kama ilivyorekebishwa mara kadhaa. Wenzetu wa Marekani wana katiba ya mwaka 1800 1776. Ibara 26 ibara ndogo ya kwanza inasema kila mtu ana wajibu wa kufuata na kutii katiba hii na sheria za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kila mtu ana wajibu wa kufuata katiba hii na sheria za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. TLS wanapata uhalali wapi kuambia wanachama kwamba hamruhusiwi kwenda, acheni kwenda kutoa msaada wa kisheria, wakati msaada wa kisheria ni takwa la kikatiba, lakini pia ni takwa la kisheria? Kwa ndio maana tunasema maamuzi mengine ambayo wenzetu wanafanya sio tu yananajisi sheria, lakini pia yananyima haki. Ndugu zanguni, ibara hii ya 26 ambayo nimewatolea kopi vile vile nitawapa, tunasoma pamoja na ibara ya 13 ya katiba yetu hii. Ibara ya 13 imezungumza mambo mengi, haki na usawa. Leo unaposema wenye fedha tu wakatetewe mahakamani, wale wanaohitaji msaada wa kisheria wasiende kutetewa mahakamani, sio tu unawanyima haki, lakini unawagawa Watanzania, kwa sababu katiba imetaka haki na usawa. Na sisi kama chama cha mawakili wa serikali Tanzania, bila kugusia mambo mengine, Ambayo hayatuhusu. Tunahusika na jambo hili kuambia wenzetu wameteleza, lakini pia umma ujue kwamba TLS wana wajibu kwa mujibu wa sheria kutoa msaada wa sheria, sio hisani. Msaada wa kisheria ni jambo la kikatiba, lakini ni jambo la kisheria kama ambavyo nimewasomea vifungu mbalimbali. TLS Act kifungu cha 4, lakini nimewasomea kifungu cha 5 na kifungu cha 9 cha sheria yetu ya Legal Aid Act. Kwa hiyo watu wote ni sawa mbele ya sheria. TLS wanapaswa kuliishi hilo, kuondoa ubaguzi, Kiingereza wanasema discrimination. Lakini vile vile kifungu cha 13 cha Advocates Act kinataka nidhamu ya mawakili. Kwa mujibu wa kifungu hicho, nidhamu ya mawakili ipo chini ya kamati ya nidhamu ya mawakili, Advocates Disciplinary Committee. Kuna issue yoyote imetokezea kwa wakili, wale ndio wenye jukumu. Kwa ni muhimu sana, na hiyo disciplinary committee inaongozwa na jaji mkuu, jaji wa mahakama kuu. Huyo anakuwa mwenyekiti. Lakini mkurugenzi wa mashtaka yeye anakuwa naye pia ni sehemu ya hiyo kamati. Na vile vile mwanachama mmoja kutoka Tanganyika Law Society, wao wana uwezo wa kukaa kupitia pale hizi kama nilivyoelekeza hapo. Kwa hiyo hili linamaanisha kwamba nidhamu ya wakili yoyote au wa TLS au wakili wa serikali si jukumu la TLS pekee, bali ni jukumu la mahakama vile vile. Lakini tunawakumbusha pia mawakili wote na watu wote kwamba tuendelee sisi kujua kwamba mahakamani pale sisi ni maafisa wa mahakama. Afisa wa mahakama kazi yake ni kusaidia mahakama kwenye kufuata sheria na sio kuvunja sheria. Kwa hiyo kwa kumalizia sasa, kwa hitimisho langu, Tanzania Public Bar Association tunasisitiza kwamba TLS ni chama cha kitaaluma chenye wajibu wa kuhakikisha weledi, ubora, heshima ya taaluma ya uwakili inadumishwa na kwa mujibu wa sheria ya TLS. Jambo la pili, kwa mujibu wa Legal Aid Act hii hapa ambayo nakala yake nitawapa. Kwa mujibu wa Legal Aid Act, msaada wa kisheria ni jukumu la kisheria, sio hiari wala sio hisani. Kukataa kutoa msaada wa sheria ni kinyume cha sheria na kitendo hicho ni ubaguzi kama ambavyo nimesema hapo awali. Sio discretion wala sio hisani, ili tutoke nalo. Namba 3, TLS ina wajibu wa kikatiba kutii katiba ya nchi pamoja na kutii sheria. Nimewapitisha kwenye ibara ya 26. Inasema kila mtu anao wajibu kutii katiba hii, lakini pia sheria ambazo zimeundwa na nchi. Nchi imetengeneza sheria kupitia bunge lake tukufu. Sheria zinafanya kazi, zimetoa sehemu ya kutoa msaada wa kisheria. Nyinyi mnakaa mnasema hakuna kutoa msaada wa kisheria. Lakini pia nidhamu ya wakili ipo chini ya kamati ya nidhamu ya mawakili kwa mujibu wa Advocates Act, na sio jukumu la TLS peke yake. Jambo la tano, tunashauri kwa heshima kubwa na kwa unyenyekevu mkubwa kwamba TLS wazidi kuzingatia wajibu wao wa kisheria, wa kitaaluma, kuepuka maamuzi ambayo yanaweza kuathiri haki za wananchi na heshima ya taaluma kwa uwakili. Waache mara moja kuchagua sheria za kuzifuata ambazo zinalinda maslahi yao.